Bibi ya Nuru Okanga. Ilikuwa asubuhi saa 4. Tulikuwa tumepika chai tukakunywa. Nuru akaamka, nikamchemshia maji akaenda kuoga. Sasa kidogo vile nampelekea hivi maji, nikamwambia ndio uoge, maji iko kwa bafu. Sasa yeye anatoka hivi akuja kwa bafu kuoga. Sasa ile anaoga, nikaona watu watatu wakakuja hivi side ya bafu. Kumbe wengine watatu tena walikuwa kwa nini? Kwa nyumba wameingia. Mimi nikashangaa kwani hao watu ni watu wa gani? Sasa venye walikuja hivyo, mimi nikaingia kwa nyumba nikauliza, sasa mnataka nini? Ati tunataka Nuru Okanga, mpe, leta manguo, leta manguo tumpeleke huko bafu avae. Nikamwambia kama mtu anaoga, mnataka kumshika, si mngoje basi mtu amalize kuoga. Alafu basi kama mnamshika basi mmshike. Ati wewe leta tu manguo avae. Nikamwambia ngojeni kwanza amalize kuoga. Mtu hawezi toka kwa bafu na mapovu akuje mwende mshike tu hivyo. Sasa akiingia hivi kwa nyumba akaniambia leta simu, hii ni simu ya nani? Nikamwambia hii ni simu yangu. Venye walifungua hivyo akapata picha ya Nuru iko kwa simu yangu. Akasema hii ni simu ya Nuru. Nikamwambia hii si simu ya Nuru, hii ni simu yangu. Nuru akamwambia sasa nataka kuchukua simu ya bibi yangu muende nayo wapi? Sasa simu ya Nuru ilikuwa huko kwa kitanda huko hivyo. Simu ya Nuru ilikuwa huko hivyo kwa kitanda. Mimi nikaingia kwa curtain hivi nikachukua nikarusha huko nyuma. Sasa nilirusha huko nyuma, kuna mwenye akachukua simu yake akapiga hiyo simu ya Nuru. Wakauliza Nuru, simu yako iko wapi? Akasema simu yangu ilipotelea kwa pool, sina simu saizi. Wakasema acha tupige simu tujue simu iko wapi. Wakapiga simu, venye walipiga simu wakapata ina vibrate huko nyuma ya kitanda. Imagine waliingia kwa kitanda, wanalalia matresi yangu wakainua hivi wanatafuta simu huko chini ya kitanda.
Ai!
Chira.
Wakaingia wakatafuta wakatafuta, wanainua vitu wanainua vitu. Nikauliza sasa hii ni sheria gani? Mtu anaingiaje kwa kitanda ya mtu anaanza kutoanisha vitu akitafuta simu? Kama ni simu mmesikia ika vibrate huko nyuma, si mngeniambia basi mimi nikuje nichukue, niwapatie basi kama mnataka simu. Wanatafuta wakiingia tu, weka huko madamu, nini mbaya na wewe? Nikamwambia hii ni sheria gani?
Singepiga nduru
Wakatafuta wakatafuta wakaipata wakaichukua. Tena wanataka kuchukua paka na simu yangu. Nikamwambia nyie muende na simu yangu. Kama mnaenda na simu ya Nuru msiende na simu yangu. Nuru akamwambia hata mnachukua simu ya bibi yangu mnaipeleka wapi? Ndio mwingine akasema atipea bibi yake simu tuende na hii simu. Sasa ameenda na simu yangu mbili, kadogo na ya Nuru moja. Wakatoka hivyo, mwingine akafanyia mwingine ati hivi walete pingu. Sasa akamweka pingu akamuingiza kwa buti akaenda naye.
Kwa boot.
Kwa boot.
Mheshimiwa.
Nani?
Sawa, sawa.
Wewe madam.
Na venye Nuru ameshikwa mpaka saa hii umeongea naye kwa simu?
Simu ilikuwa inaingia asubuhi, lakini saa hizi ingi.
But hakukwambia amepelekwa wapi?
Niliuliza huyo mmoja wao, huyo sijui ni DCI ama ni nani. Niliuliza mnampeleka wapi? Akasema wanapeleka Kiambu headquarter.
Headquarters.
Na wakimshika pengine uliulizia walikuambia wamemshika kwa sababu ya nini?
Sasa walikuja hivyo. Sasa kama mtu amekuja kwa bafu anasema leta nguo avalie kwa na mapovu.
Which means Nuru Okanga alitoka kwa nyumba yake akakunywa chai, akaenda kuoga.
Hakukunywa chai, hakukunywa chai.
Hata chai hakukunywa.
Hakuwa amekunywa chai.
Ai! Sasa Nuru amechukulia Nuru, wamechukua Nuru akioga kwa bafu.
Ameenda bila boxer.
Alibebwa na gari gani?
Si kale kagari tu, kale kagari kenye kalibeba.
So hii
Ile gari ndogo tu.
so tunasema hivi, oh, serikali tunajua serikali na I think mimi kama Mos najua serikali inaanza na sisi. Serikali ni wewe.
Ni makana.
Serikali usike hizo vitu, ulikuwa unataka usike hizo vitu, usike hizo vitu. Na unajua ukienda baadhi, hata kama tujui sheria, wangesema wangewaambia Nuru Okanga, tumekupata ukioga.
Eolo. Wadwa dhi kanye?
Wewe fanya hivi, maliza kuoga. Ukunywe chai yako. Ndio ufanye nini? Ndio tuende na wewe. Wewe unaambia Nuru, toka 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 toka. Na ile Nuru ametoka bana kipofu.
Moshi, pengine madam
Uliona namba plate ya gari?
Wacha aulize madam swali.
Si ile tu gari yenye ilimbeba ni hiyo tu. Huko kwa Hata wale wenye walikuwa wamemchukua ni hao hao.
Ile tu gari moja tu ya siku ile. Ni wale wale tu.
Uchukue namba plate sasa pengine. Haya, sawa.
Na pengine unaweza taka kuambia ni nini?
So mpaka
Bwana, tutaki swali sawa.
na kama wewe bibi ya Nuru, kama wewe Mrs. Nuru Okanga, ungependa kuambia serikali nini kuhusu mambo ya bwana yako?
Bibi ya Ruto kitu.
Hata wewe mwenyewe unaweza omba msamaha kwa niaba ya Nuru Okanga Maloba.
Mimi nawaambia hivi. Sasa kama mtu amekosa, ifai mtu kuja tu kwa nyumba ya mtu na kuanza kuinuanisha vitanda, unatafuta kitu ya simu ya mtu. Kama mmekuja kushika mtu, si mkuje tu mwambie tumekuja kushika juu ya hivi na hivi na hivi. Hata bibi yake asibaki na mawazo. Nyinyi mnakuja tu kwa nyumba ya mtu na mnainua tu mtu juu kwa juu, mjui mnaenda kumchinja, mnaenda kumuua. Mimi hadi sijui hii ndio inafanyikanga, mnapata mtu ameshatupa huko chini ya mtoni huko. Mimi hadi sijui saizi Nuru ako wapi. Wanaweza sema saizi maybe ako huko huko Kiambu na maybe hata hayuko huko.
Kiambu. Tutakulinda.
Mimi nataka waniambie Nuru wangu ako wapi.
Tutakulinda, tutakulinda na kila kitu.
Sawa sawa.
Na madam, pengine tunajua Nuru anakuanga die hard wa Raila wakiwa hapa na Omosh, na pengine kuna communication yote umepata ama umemake kwa any wakubwa wa chama ama Azimio?
Sijawaambia Nuru ako na simu yake.
Hapo naweza jibu. I think ilikuwa kitu saa 6 nilipigiwa simu na mmoja tu mtu wa karibu sana na Raila, kaniambia Nuru Okanga ameshikwa kweli. Unajua kuna vitu zingine huwezi enda tu kurupoka tu na maneno, ba kufanya uchunguzi yako. Unaona? Sasa saa hii mimi kama Omosh, kulingana na venye Mrs. Nuru Okanga ameongea, saa hii naweza peana ripoti. Kweli Nuru Okanga amefanya nini? Ameshikwa. Ni already nilikuwa nimepigiwa simu. Nilikuwa nimepigiwa simu na mtu kutoka karibu na Raila Amolo Odinga. So tunajua hii ni siasa. Nuru Okanga ni mtu wa siasa. Na ile uchungu kabisa. Nuru ni mtoto wa Sule.
Musa chana hizo maneno, ongea ongea.
Na Machogu mahali huko, Machogu mahali huko. Huyu ni mtoto wako. Kabla tuingilie sisi kama raia, Nuru ni mtoto wako, sio yetu. Ni mtoto wa Sule. Machogu, tunakumbuka kwa unyenyekevu, mtoto ni yako na ni mtoto inafaa I join form 1 next year. So Machogu, tunakupea kazi Machogu kutoka saa hii usiku mpaka na tuna command mpaka saa 12 asubuhi utuambie Nuru Okanga ako wapi na kwa nini ameshikwa. Hatuwezi kubali mtu akifuata Nuru Okanga, walisema Nuru Okanga hatapita. Amefanya hesabu yake akapata max 401 na Nuru Okanga alipata max 450. Okanga akasema max zangu 49 iko wapi?
Ameibiwa mark. Nuru ameibiwa.
Ndio maana tunashika
Bwana, hizo ni vitu kama hizo na Paul uliza huyu mama swali. Boss. We nyamazeni, mambo ya nini tulisamaliza. Mi
order. Yani muibie Nuru Okanga, yani Kenya uibie mtu uibie mtu mitihani tena musike.
Nani madam? Musa acha nani.
Ah, hiyo ni mbaya.
Msiongee tunaenda mbele.
We nani watu wetu, watu members la bunge. Mimi kama Kedi Songa Songa, mimi naweza sema tu hivi. Vile Musa aliomba apology. Mr. President, Mr. Ruto na hao makarao wote na ma DCI. Kama kuna kitu ama kama kuna mahali Okanga alikosea, Okanga ameongea mbaya, sisi kama memba la bunge la Jacaranda tumeomba msamaha.
Tumeomba kwa niaba,
Familia ya Okanga pia ameomba msamaha, na hatuwezi acha Okanga masako na shida ati tuende ati tuepe, no, bado tutasimama na raia, hata kama tutasikwa wote, lakini sisi wote tutasimama na nini?
tumeomba msamaha. Ha?
Na raia. Nyamaza. Sasa mimi kinaweza kumwambia Baba Raila Amolo Odinga, kinaweza kumwambia Baba Raila Amolo Odinga vile Musa amesema, mimi nilikuwa nimeshaongea lakini sikuwa na hakika, lakini by now niko na hakika 100% Okanga alishikwa.
Uko na nini?
Sasa niko na hakika hakika, yani I'm very sure 100% Okanga ako ameshikwa.
Oh.
Sasa vile Baba Raila Amolo Odinga ulitusimama na sisi masaa ya maandamano, hata saa hii simama tu bado na sisi, na najua Okanga kesho tutakuwa na hapa.
Atakuwa hapa kwa bunge na tunajua Mungu atajalia familia ya Okanga.
Asubuhi.
Tuko na wewe madam, usijali, na bado tutaombea Okanga. Hao watu wa bunge pia tuwaombee Okanga.
Jacaranda, Jacaranda, tukutane kesho hapa asubuhi.
Sawa.